Makubwa. Tunakuinua Bwana, tunakubariki Jehova, tunasema unastahili Jehova. You are powerful, Lord, this morning. You are mighty. You are gracious, Lord. You are powerful, Lord. You are mighty in our midst, O Lord. You are working wonders in our lives, O Father. Unatenda miujiza, unatenda ishara, unatenda mambo makubwa. Nani kama wewe Bwana, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, uliye mwanzo na mwisho ni wewe Bwana. Tunakubariki, tunakuinua Jehova, wewe ambaye ni Alfa na Omega. Tunakushukuru Jehova, uliumba kila kitu lakini haukuumbwa wewe Bwana. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Come on everybody, take time to thank God for this last Sunday of the year. God has given us mercy. God has fought our battles. God has carried us out from every place. Tumekuwa ni Mungu ametubeba. Yeye amepigana vita ambazo hata hatuzijui. Amekupitiza mahali ambapo ungepita mwenyewe haunge survive, but the Lord has carried you. Glory be to God. Come on everybody, open your mouth to the Lord. May you give him praise, give him honor. Mbariki Bwana, muinue Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Bwana, tunasema unatosha Bwana. You are powerful Lord, you are wonderful Lord. We have come to give you praise, we have come to honor you. Umeenda nasi Bwana, tunakuinua. Umetubeba Bwana, tunakubariki. Tunasema wewe unatosha Bwana. We lift up your name, we give you praise, our Father. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Jehovah. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 28 kusoma mstari wa 7, The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts, and I am helped. My heart exalts, and with my song I give thanks to him. God has helped us for the last 52 weeks. Tumekuwa kwa ibada, tumemwona Bwana akitusaidia Jumapili 52 tumekuwa hapa, alichafunga milango ya kanisa, na kila wakati tumekuja tumemuomba na amejibu maombi yetu. The Lord has preserved us. The Lord has protected us. The Lord has fought your battles. There are times that you thought you were going to die, but the Lord gave you another lease of life, and today you are here. We are here because of him, and we give him praise. Nataka tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio nguvu zetu, yeye ndio ngao yetu. He is our strength, he is our shield. That is a powerful portion of scripture, a declaration that the Lord has shielded you. The Lord has given you strength. When you felt weak, when you felt that you could not finish the race by yourself, the Lord picked you up and gave you strength. This morning I want us to praise him because he has shielded us. Yaani utotangeire obube bwensi. Bwana ametuzuia kutokana na maovu yote. Yeye ametulinda. Sometimes shetani alituwekea mitego, akataka kututega na kutuanguza, lakini Mungu akatupitisha na kuturukisha katika hiyo mitego. Leo tuko hapa kwa sababu ya mapenzi yake, kwa sababu ya nguvu zake. Mara tena ningetaka uinue mikono yako, mwambie Bwana asante kwa kunishield the last 52 weeks of this year. My Father, you have shielded us. The Lord has shielded us. In 365 days, the Lord has been your shield. He has been your strength. Many people rose against you. Watu wakataka kukuharibu pamoja na jamii yako, Lakini Bwana akakupa nguvu na yeye akakuwa ngao yako. Unaweza kumshukuru Bwana. You can worship him, you can give him praise this morning. Don't look at your neighbor. Look at what the Lord has been able to do. The path that the Lord has been able to carry you through. You can just go before him and give him praise. Worship him for your family. Praise him for yourself. Give him honor because of your work. Watu walitafuta hata kazi yako wakunyang'anya hiyo kazi ili waibike, but the Lord's hand prevailed against the enemy and the schemers of evil. Give him praise, give him honor. Mshukuru Bwana, mpe sifa pasipokuwa na kugawa mawazo yako. Mpe Bwana sifa asubuhi ya leo. Come on, give him praise, give him honor. Oh Jehovah God, we bless you. Thank you for you have been our shield. You have been our strength, oh God. You have cushioned us. You have surrounded us. You surrounded my wife. You surrounded my son. You surrounded our families, oh God. You surrounded and protected this church, oh God, against the schemes of the enemy, my Father. Your hand prevailed over the hand of the enemy. I give you honor. I give you praise. I thank you, my Father. I give you praise. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Asante Baba, nakushukuru. Shukurani ni kama ufunguo ambao unaweza kufungua. Someone said it is a master key that can open you to the world of abundance, to the world of no limitations. Jifundishe kumshukuru Mungu. Ndio maana ibada ya mwisho ni muhimu sana, maana tunakuja kumshukuru Bwana kwa sababu tunapoingia katika malango haya na shukrani na shiva katika mioyo yetu, as we enter the gates with thanksgiving in our hearts, there the Lord ushers into the world of no limitation, the world of abundance. Just go before the Lord and find some time just to give him thanks. Mwambie Bwana, naingia malango haya na shukurani. Kuna mambo, matarajio mengi ambayo nilikuwa nayo mwaka huu, hata kama sikuyapata, lakini Bwana wewe umetosheleza moyo wangu. Wewe Bwana umenibeba. Wewe Bwana kuna njia umeweka tumaini katika moyo wangu. Nafsi yangu inakusifu Bwana. Asante Jehova. Mwaka huu kuna matarajio, kuna malengo mengi tuliweka mwanzoni mwa mwaka. My Father, maybe we have not been able to realize them, our God. But Father, that does not mean that you are limited to our goals. We still can come back and give you thanks. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua Baba, tunasema ubarikiwe. Asante Bwana kwa sababu umetutoshelesha mioyo yetu. Sometimes you have behaved funny, but you God, you have remained faithful. Wewe umebaki kuwa mwaminifu Bwana, wewe umebaki kuwa mwaminifu. Umetubeba Bwana, umetusaidia Bwana. Barikiwe na upewe sifa. Asante Bwana, we give you praise. Thank you, Father, we give you praise. Hallelujah. Psalm 69 verse 30, the Bible says, I will praise the name of God with a song. I will magnify him with thanksgiving. Nitamsifu Mungu na wimbo, nitaliinua jina lake kwa sababu yeye ni mwema. Bwana asifiwe. I am so thankful to God. There are many things I have experienced this year. The other time when I was in Mombasa, I got so sick until I thought I'm going to die because I've never felt the way I felt. But God restored my soul. The Lord brought me back that I may come and proclaim his praises. Nitamsifu kwa wimbo.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu ndio. Jesus. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Amen. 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 Find a proper key. Amen. We'll sing better.
Harmonize, harmonize so that you can praise the Lord. We want to praise the Lord with a song.
Amen.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ababugie vyombo mutagotokonya toterere omonene. Ababugie vyombo.
Shangwe na